Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Leo tumekuja eneo la Nyerere Square ambalo ni eneo maarufu sana hapa Dodoma. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Charles. Tunakuja kukujuza vile vichwa vyote vya magazeti ambavyo vimejili siku hii ya leo. Eneo la Nyerere Square unalionaje?
Liko vizuri na naona movement za watu wanapishana pishana. Ukiangalia zaidi, unajua ukiwa umesimama hapa, ukiangalia kushoto, kulia, mbele na kule nyuma, unakuwa unaona vitu fulani. Yaani kuna picha fulani inajitengeneza. Ukiona magari yanapita kule upande wa kule, watu wanapita, movement. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa jiji la Dodoma sasa hivi limekuwa kwa namna ambavyo nimesimama hapa. Unajua niliposimama ni juu kidogo, alafu nikiangalia naona kwa chini hivi. Basi naona jiji la Dodoma limekuwa vizuri kweli kweli, magari yanapishana, watu wanapishana, shughuli nyingine zinaweza kuendelea asubuhi asubuhi hii.
Naam. Na moja kwa moja karibu tukujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Charles Ima. Tukianza na gazeti kwako, gazeti la Mwananchi.
Naam, gazeti la Mwananchi hapa habari kubwa limeandika sababu madc RC kukimbilia ubunge, limeweza kuandika hivyo, lakini Membe akoleza moto wa urais, CCM yasema hajakomaa, lakini Simba Yanga Azam vitani leo ni habari ya kimichezo katika gazeti la Mwananchi. Nijipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Lakini Zitto viongozi wa 8 ACT walala rumande, habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kwako Fadhili Komba.
Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe imeandika IGP SIRRO tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu, mjamzito apata uchungu mahabusu afariki dunia. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Membe ataja mpango kuwania uraisi upinzani. Zitto apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Emmanuel Charles.
Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa lenyewe hapa limeweza kuandika ada shule binafsi kilio kila kona, wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa usajili, habari hiyo katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Nakumbuka jana ilikuwa mara ya mwisho kuweza kupita nalo kwenye Uhondo magazetini, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, lakini hivi sasa hatuko nalo tena, limeweza kufutiwa leseni ya kuendelea kufanya kazi ama kuendelea kuchapisha machapisho katika gazeti hilo. Tugeukie kwako kunako gazeti la Majira.
Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika milioni 307 za watokea puani watumishi Kagera. Mbowe azidi kuimarika, kesi ya Mdee wenzake 27 ya kwama, vijiji vyote kufikiwa umeme Majaliwa. Imeandika hivi pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini hapa kuna habari imeandika mwanamke mbaroni kuiba mtoto mchanga. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kwako Emmanuel Charles.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari yake kubwa lenyewe limeweza kuandika Polepole yataja sharti muhimu uteuzi CCM, Makucha TAKUKURU ya somba vigogo 30 wa MSD, habari hiyo katika gazeti la Uhuru. Zitto ajiingiza matatani, gazeti la Uhuru limeweza kuandika hivyo. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Baba atasakwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake, habari hiyo katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Jamvi la Habari inasema nini, Fadhili?
Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika haijawahi kutokea, trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijijini nchi nzima. TPN yaishukuru serikali kwa kutoweka lockdown. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Kwako Emmanuel Charles katika gazeti la Mwanaspoti.
Naam, kata kiu ya michezo na burudani na gazeti la Mwanaspoti hapa limeweza kuandika Mkude Morrison wadakwa patamu, Moringa sasa aga rasmi Jangwani, habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti, habari ya kimichezo. Lakini wakichapwa tu vidume wanabeba mwali Mbeya, habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti, masuala ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Lakini kocha Simba agundua utamu, utamu gani huo? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Kaseke aona maajabu Yanga, maajabu gani? Basi ukijipatia nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo kunako gazeti la Mwanaspoti. Hivyo ndivyo tumeweza kuhitimisha kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo ametufikia siku hapa leo Juni 24, 2020, moja kwa moja kutoka katika eneo la Nyerere Square hapa jijini Dodoma.
Na ukiwa umefika Dodoma na hujafika katika eneo hili la Nyerere Square, basi moja kwa moja hujafika Dodoma, kwa sababu eneo hili ni maarufu sana. Kila mgeni ambaye anafika ni lazima aweze kufika hapa na apate picha hapa, kama ambavyo unatazama nyuma na Juu yuko mwasisi wa taifa hili la Tanzania, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye ndiye aliweza kusababisha mambo mengi sana. Kwa hiyo eneo hili ni maarufu sana. Kama mgeni ambaye unanitazama huko nje ya mkoa na unapenda siku moja uweze kufika Dodoma, basi ukifika Dodoma moja kwa moja unaweza kufika katika eneo hili la Nyerere Square. Hivi ndivyo ambavyo tumekuja kuhitimisha katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Niambie, shusha komenti yako hapa, unapenda kesho au siku zijazo Uhondo Magazetini ifike mtaa gani? Dondosha komenti yako hapa, sisi moja kwa moja tutapita nayo. Emmanuel Chazi la kumalizia.
Kikubwa tu hakikisha una subscribe Uhondo TV, lakini ukitufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja moja la Uhondo TV, utakuwa umefanya vizuri zaidi na utatupata kwa urahisi. Kila kitu ambacho kinakujia kupitia Uhondo TV basi huko huko nako kinakuwa kinakujia vyema. Lakini pia unaweza kunitafuta kupitia ukurasa wangu wa Instagram emmanuelcharles.tz, Facebook emmanuelcharles.tz na Twitter ni @emmanuelcharles.tz. Kwako.
Mi Facebook natumia kwa jina la Fadhili Komba, lakini Instagram nicheki kwa jina la Fadhili_Fadri. Ukinicheki hapo unaweza kupata vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha maisha yako kuanzia leo.
Kesho nayo ni siku, tukutane tena katika Uhondo Magazetini.
Keep watching.